Kati ya vitu ambavyo natakiwa ni kushauri sana na nivisisitize sana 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 kwenye maisha yako ni kuwa na maisha ya maombi, kuwa mtu wa maombi, kuwa na ratiba ya maombi mara kwa mara. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu katika ulimwengu tulionao sasa hivi, katika maisha tulionao sasa hivi, maisha yetu ya kila siku, vita haziishi, vita hazitakoma. Yani watu kusimama kinyume na wewe, watu kukukataa, watu kukudharau, watu kukupinga kwenye jambo lako, yani vita hazitaisha. Lakini pia majaribu yataendelea kuwepo day by day, kila siku majaribu hayatakoma kwenye maisha yako. Litaisha jaribu la ndoa, litakuja jaribu kazini, litaondoka jaribu kazini, litakuja kwenye uzao, litaondoka kwenye uzao, litakuja kifamilia. Yani na majaribu yanakuja level to level, linatoka kwenye jaribu personal linakuja mpaka kifamilia, inatoka kwenye ile hali ama lile jaribu ambalo you can handle by yourself, unaweza ukapambana nalo mwenyewe, lakini baadaye linapanda viwango lisiposhughulikiwa vizuri, linapanda viwango, linakuja kifamilia. Inahitaji sasa nguvu kubwa sana kuanza kupambana nalo. Nisikize nikwambie kitu. Nataka nikufundishe kwa habari ya namna ya kuwa mtu wa maombi. Hakuna njia yoyote ambayo tayari imeshathibitishwa, either ilikuwepo au ipo au itakuwepo. Haipo hiyo njia ambayo inaweza ikakusaidia wewe, especially ukasustain ama ukawa mtu sahihi na ukaishi kwa nafasi nzuri katika maisha sasa hivi tulionayo bila kuwa mtu wa maombi. Yani maombi ndo njia pekee ambayo inaweza ikakusaidia wewe kupata ushindi katika kila majaribu ambayo yanakuja mbele zako, katika kila vita ambayo inainuka mbele zako. Jitahidi sana kuwa mtu wa maombi. Maombi nimewahi kufundisha na naomba nirudie na niendelee kufundisha jambo hili. Maombi ni kuruhusu kazi ya Mungu ama kuruhusu nguvu za Mungu na kuruhusu uwepo wa Mungu uoperate hapa duniani. Manake when you pray, unapochukua hatua ya kuomba, manake unampa Mungu kibali cha kuoperate hapa duniani. Mungu ni roho, Biblia inatuambia kwenye Yohana 4, Mungu ni roho. Manake ni kwamba hawezi akaoperate akafanya kazi hapa duniani bila kupata ruhusa, bila kupata kibali. Na nani wa kumpa Mungu kibali? Wewe ndio unayetakiwa kumpa Mungu kibali duniani. Mimi ndio ninayetakiwa kumpa Mungu kibali duniani. Lakini unaponyamaza na unaona kabisa vitu haviendi sawa, unaponyamaza na unachukulia vitu kawaida na unaona kabisa mabadiliko ni mengi, vitu vinaharibika na unanyamaza, manake usije ukachukua hatua ya kumlaumu Mungu kwamba kwa nini hashughulikii jambo fulani wakati hujampa kibali. Sijui kama unaelewa. Neno la Mungu imekuwa sheria kwa Mungu pia. Ni kweli ni neno lake, lakini limekuwa sheria kwake. Manake hatakiwi na hawezi kabisa akapingana nalo. Yeye ni roho, yuko rohoni, hawezi akaoperate hapa mwilini. Ni kama tu shetani alivyo, ni roho, hawezi akaoperate hapa duniani. Manake kama Mungu anataka kufanya kazi duniani atamtumia mtu, na kama shetani anataka kufanya kazi hapa duniani atamtumia mtu. Na ndio maana kuna watu wamebeba ubaya, unajiuliza huu ubaya umetokea wapi? Lakini shetani anatengeneza maajenti wake, shetani anatengeneza watu wake ambao watabeba ubaya, watabeba chuki, watahakikisha wakipanga kukuua wanakuua, wakipanga kukuharibu wanakuharibu, wakipanga kukutengenezea ajali wanakutengenezea ajali. They are very serious, listen to me, kwa sababu ni maagenti kabisa wa shetani. Ndo kama Mungu. Na ndo maana ilibidi mwanaye azaliwe hapa duniani, azaliwe duniani ili aweze kuoperate na kufanya kazi duniani, ilibidi apate mwili. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Akavaa mwili, akakaa kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu, nisikize nikwambie kitu. Ni wewe ndo mwenye mamlaka ya kuruhusu Mungu atende kazi hapa duniani. Wewe ndo mwenye mamlaka ya kumruhusu. Wewe ndo mwenye mamlaka ya kumpa kibali, licensing. Unamwambia okay, Mungu operate, come. Na hii njia pekee inayotumika kumruhusu Mungu ni njia ya maombi. Maanake you allow him. Sasa unapokuwa mtu wa maombi, maanake unakuwa ni mtu wa mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Sasa imagine wewe uko katika mwili, lakini unaweza ukaingia katika roho na Mungu yupo katika roho. Maanake unapotoka katika mwili unaingia katika roho na kuomba katika roho, maanake unaanza kufanya mawasiliano na Mungu, unaanza kutebo, na si tu mawasiliano. Na ndio maana neno lake linasema kwenye Isaya, mnikumbushe na tuhojiane. Maanake sometimes unapofika level na viwango vya kuingia rohoni katika maombi, maanake unaenda kuanza kufanya discussion na Mungu. You can imagine kuna vitu mnaenda kukubaliana ya kwamba sasa hivi tuenende hivi, sasa hivi hiki kifuate, hiki kite. Yani kuna vitu unaanza kuviplan. Unaweza ukaplan vitu kwa ajili ya nchi yako, unaweza ukaplan vitu kwa ajili ya familia yako, ukaplan na Mungu kabisa. Anasema tuhojiane, tuhojiane, lakini yupo rohoni. So you have to go into the spirit. Ni lazima uingie katika roho. Ni lazima ili ukutane naye na uanze mazungumzo naye, ni lazima uingie katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa mtu wa maombi. Maombi pekee ndo yatakayokusaidia. Vita hazitaisha, vita hazitakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukadhani umemaliza maadui sasa hivi na marafiki. Ni kuna asilimia kubwa sana ya rafiki kugeuka adui kuliko adui kurudi kwenye urafiki. Asilimia ni kubwa sana. Kwa hiyo hata hao ulionao wanaokuzunguka, be careful, be careful. Ni asilimia kubwa sana Rafiki akawa adui kuliko adui kuwa rafiki. Mungu akusaidie uweze kulielewa. Kwa hiyo pale ambapo unahisi na unaona kwamba hali ni shwari, hakuna tatizo, nimekamilisha kila jambo, no, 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 no. Vita inainuka, vita inasimama tena, vita inainuka tena, vita inainuka tena. Pale tu ambapo unapiga hatua moja ya maisha yako, kuna vita kubwa inaongezeka. Anakuja shetani mwingine mkubwa, naweza nikasema hivyo, kwa sababu ni nguvu nyingine kubwa ya upinzani inakuja. Yaani umetoka kwenye maisha ya usingo ukasema niingie kwenye ndoa, nitatulia, nitakuwa freshi, Mungu atanisaidia, nitakuwa naomba na mwenzangu. Ulikuwa na shetani mdogo, kulikuwa kuna upinzani mdogo. Sasa umeingia kwenye mahusiano, upinzani mkubwa unakuja. Utatoka hapo, ulikuwa hauna kazi, umepata kazi, unasema sasa asante Yesu na vitu kama hivi, upinzani mkubwa unakuja. Yaani kila level unayopanda shetani anaongeza upinzani. Kila hatua unayopanda shetani anaongeza upinzani. So be careful. Ndio maana nataka nikufundishe kwa habari ya kuwa mtu wa maombi, mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Labda unaweza ukawa unahitaji ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, usisite kuwasiliana na sisi. Vizuri kabisa, kuna namna Roho Mtakatifu atakusaidia. Biblia inatuambia ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Ukisoma na mimi kitabu cha Luka 18, ukasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7, una maelezo mengi hapo. Lakini inatuambia imetupasa kumwomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Haijalishi bado haujaona majibu, haijalishi bado vita inainuka kwako, haijalishi bado majaribu yanasimama kwako, imekupasa kumwomba Mungu siku zote. Unajua maana ya neno imekupasa? Manake ni wajibu wako, sio kwamba labda utatakiwa ukiamua. Hapana, ukiambiwa imekupasa, manake it has to be your lifestyle. Ni lazima uconvert hii iwe ni part ya maisha yako. Imekupasa kumwomba Mungu, manake bila kuwa mtu wa maombi utakuwa unamshangaza Mungu. Mungu ni namna gani anaweza akaingilia kati maisha yako na wewe sio mtu wa maombi? Mungu ni namna gani anaweza akaingilia kukusaidia na wewe sio mtu wa maombi? Umekuwa ni mtu wa kuomba kwenye matukio. Unapata jaribu la ndoa, unaingia kwenye maombi ya mfungo. Ndoa ikikaa sawa, umetulia, umerelax. Unapata jaribu si kazini, jaribu si wapi, unaingia kwenye maombi tatu kavu. Imekaa sawa, unatulia. Unakuwa ni mtu wa kuomba kwa matukio. You will never, hautafika mahali. Hautafika mahali. Ukiwa ni mtu wa kuomba kwa matukio, hautafika mahali. Nisikilize nikwambie kitu. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Ni muhimu sana kuwa mtu wa maombi kwenye maisha yako, hasa hasa zaidi katika maisha tunayoishi sasa hivi. Tupo katika mazingira magumu sana, sijui kwa nini, labda shetani amekufunga hauelewi. Tupo kwenye mazingira magumu kwa sababu ni nyakati za mwisho pia, na shetani anajua hana muda, kwa hiyo anaoperate kwa kiwango kikubwa. Unapodhani ndoa yako iko salama, be careful kwa habari ya watoto. Unapodhani watoto wako shuleni wako salama, be careful kwa habari ya afya yako. Nani anahusika na mwili wako unapoenda hospitali? Be careful kwa habari ya njia unazopita. Be careful. Vitu vyote kwa akili ya kawaida huwezi ukashindana navyo, huwezi ukapambana navyo, kwa sababu adui yupo njia panda, adui yupo hospitali unapoenda kupata msaada, adui yupo kazini kwako. Nisikize nikwambie, hata kama wewe ni bosi, kuna watu hawataki wewe kuendelea kukaa kwenye hicho kiti. Hata kama wewe ni fulani, kuna watu hawakutaki, hata kama wanakuchekea usoni. Nisikize nikwambie kitu, maadui ni wengi sana kwenye kila eneo la maisha yako. Usije ukajisahau ukaishi maisha ya kawaida kwa sababu bado hawajaanza kukuonyesha ubaya. Wao kutokukuonyesha ubaya sasa hivi haimaanishi kwamba hawakutendei ubaya. Hawajaamua kujifunua na hawajafunuliwa waanze kukuonyesha ubaya dhahiri, lakini haimaanishi kwamba hawakutendei ubaya. Ndo hao hao ambao wanaliandika jina lako kwenye karatasi wanaloenda kulizika makaburini. Ndo hao hao wanaokutamkia maneno mabaya kwenye jina lako. Ndo hao hao wanaokupangia mabaya kwenye ndoa yako. Wanacheza mipango yote watoto wako wasiendelee vizuri. Nisikize nikwambie kitu, hivi vitu kwa akili ya kawaida hautaweza. Hizi vita kwa akili ya kawaida hautaweza. Hata uwe ni mtu wa nguvu kiasi gani, unahitaji kuwa mtu wa maombi. Ukiwa mtu wa maombi, nisikize nikwambie kitu. Ukiwa mtu wa maombi, kuna vita unazishinda hata bila wewe kujua kwamba zilikuwa zinakuja kwako. Kuna vita ambazo adui atakuwa anapambana na wewe, lakini nguvu za Mungu zinazuia juu kwa juu. Nguvu za Mungu zinakulinda kwa sababu you are always, mara zote adui akitaka kuja anakukuta umepiga goti unaomba. You can imagine. Mara zote adui akitaka kukusogelea anakuta una worship, unamwabudu Mungu wako. Mara zote adui akitaka tu kuja anakuta umeshika Biblia unasoma. Adui akitaka tu kuja anakuta unatafakari neno la Mungu, unamuwaza Mungu, unawaza matendo makuu ya Mungu. Adui akitaka kuja, yani Hakuna mlango ambao utatengenezwa ili adui aingilie kati maisha yako. Mungu akusaidie sana. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 8804. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Karibu tufundishane kwa habari ya maana halisi ya maombi na njia sahihi za kuomba, ili usiwe unaomba vibaya, uweze kuomba vizuri na maombi yako yasikike mbinguni na majibu yako yapatikane kwa wakati. Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Shalom.
Mungu yupo, Mungu yupo, tumwombe atatuokoa. Mungu yupo, Mungu yupo, kwake yeye yote